Naitwa Shadi Abubakari, ni mtiania wa ubunge jimbo la Ilala. Nikiwa nimezingatia itifaki zote, ningependa kuzungumza mambo mawili matatu ambayo yamenifanya mimi kama kijana mwanamke niweze kugombea nafasi hii ya ubunge katika jimbo hili la Ilala. CHAUMMA! Asanteni sana. Sasa salamu yetu, najua watu wengine hapa wamehamia leo, wengi wetu hatujui salamu yetu ya chama chetu, si ndio? Nikisema CHAUMMA mnaitikia nguvu ya ukombozi. Nikisema tena CHAUMMA mnaitikia nguvu ya nini? Nikisema nguvu ya ukombozi mnanijibu for change. Sawa sawa ndugu zangu? Haya, twende kazi. CHAUMMA! CHAUMMA! Ilala CHAUMMA! Nguvu ya ukombozi! Asanteni sana. Sasa ndugu zangu, nina mambo mengi ya kuongea, lakini leo nitachukua fomu kwa ajili ya kugombea jimbo hili la Ilala kwa sababu ninaamini ninaweza. Kama kijana mwanamke ninaamini ya kwamba jimbo la Ilala ambayo ndio makao makuu ya chama chetu, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, yani ikulu yetu ipo wapi? Ipo Ilala. Kwa hiyo inatakiwa lipate kijana makini ambaye anaendana na kasi za mabadiliko. Sawa sawa ndugu zangu. Sasa nitaongea mambo matatu mpaka manne yalonifanya mimi kama kijana mwanamke, kijana wa CHAUMMA niweze kutia nia ya kugombea nafasi hii ya ubunge jimbo la Ilala. Jambo la kwanza ambalo limenifanya mimi nigombee nafasi hii ni swala la afya. Jimbo la Ilala ndio jimbo ambalo lina hospitali yetu kuu ya kitaifa ambayo ni hospitali ya Muhimbili. Lakini pia ina hospitali kubwa ambayo ni hospitali ya Amana. Lakini hospitali hizi zina changamoto nyingi kwa wananchi wangu wa Ilala na nchi yetu kwa ujumla, kwa sababu wanawake wenzangu wanapata changamoto wakati wanaenda kujifungua. Wananchi tunanunua maiti. Hili jambo ni la kusikitisha sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ninaamini kama mimi mkinichagua hiyo Oktoba 29, wallahi nawapieni nitaenda kufanya mabadiliko ambayo hayajawahi kutokea. Wakina mama wadini wanajifungua, wamekaa watu sita sita kwenye kitanda kimoja. Hii haiwezekani. Kama kijana mwanamke inaniumiza sana. Jimbo la Ilala ndio jimbo ambalo la mfano na ndio linaingiza pesa nyingi kuliko halmashauri zote nchi nzima. Lakini jambo la pili ambalo limenifanya mimi kama kijana mwanamke niweze kuchukua fomu na kugombea jimbo la Ilala ni kuna kero nyingi sana za wafanyabiashara wakubwa pamoja na wadogo wadogo, ninamaanisha machinga. Sasa hivi katika nchi yetu kuna wimbi la watu ambao wanatoka nchi tofauti tofauti, especially wa China, wanavamia nchi yetu, wanavamia Kariakoo, wanataka kuuza bidhaa ndogo ndogo. Sisi wazao wa Tanzania tuuze nini? Ili hali sisi kama wananchi wa Tanzania tunaenda kununua vitu China. Sisi wa Tanzania tukiuza 200 na Mchina auze 200, tukitoka hapo tusafiri tukalipe kodi tulete bidhaa hapa, hiyo haiwezekani. Mimi kama kijana wa CHAUMMA nimesema nipo tayari kuwapigania wafanyabiashara, nipo tayari kuwapigania wamachinga. CHAUMMA! Jambo la tatu lililonifanya mimi kama kijana mwanamke nigombanie nafasi hii ya ubunge, jambo lingine ni mikopo ya 10% ya kina mama na vijana. Mikopo hii inalenga watu baadhi, haiwafikii walenga. Ndugu zangu, hichi kitu kinaniumiza sana. Kwa nini mikopo ya 10% ya Vijana na kina mama kutoka jimbo langu la Ilala mtapata mikopo ya 10% bila riba. CHAUMMA, nguvu ya ukombozi. Miundombinu ya jiji ya Dar es Salaam, especially jimbo langu la Ilala, ni mibovu. Hii imekuwa kero kwa watu wengi sana. Haiwezekani kila kona ya jiji letu kuna miundombinu barabara mbovu. Haiwezekani jiji la manispaa Ilala, unajua Ilala ni jiji, mlikuwa mjui? Ilala ni jiji, afu ni jiji ambalo linaongoza kwa mapato kuliko sehemu yote nchi nzima. Mnatoza kina mama ushuru wa takataka, zinaenda wapi? Kwa nini miundombinu sio mizuri? Sasa mimi kama kijana mwanamke ambaye ninaamini ninaenda na kasi ya CHAUMMA. Kwanza CHAUMMA, sisi tunasema CHAUMMA for change. Tupo tayari kwa kubadilisha nini? Mabadiliko na nchi hii. Mkinipa ridhaa Oktoba 29, leo nimeanza kidogo tu, ninachukua fomu leo. Lakini nataka niwaambie serikali ya CCM, Ilala trip hii inaenda kwa CHAUMMA. I promise you guys, Ilala trip hii inaenda kwa CHAUMMA. Na serikali ya Ilala itaongoza chini ya Shadi Abubakari. Na hakikisheni sitani mimi. Sitani, nisipo kwa kujaribu, nipo tayari kufanya kila kitu ili niende nikawatetee wananchi wa Ilala. CHAUMMA!